Bora nifiche kiatu tu. Ah.
Bora kupata. He? Ndio maana naona mlango uko wazi mpaka muda huu hujakwenda shule.
Kiatu.
Kiatu?
Mm.
We viatu vyote jana si umeviweka? Eh?
Sasa sikioni nimetafuta.
Hii, yani we mtoto wewe. Hebu sogeaga huko, sogea. Simama hapo. Hii yote ni janja janja yako tu. Kwa rafiki sikujui wewe.
Kiatu sikioni.
Eh? Viatu vyote jana umerudi uliviweka pale juu ya kabati. Haya, kimekwenda wapi kiatu kingine?
Sasielewi.
Utaki shule, si ndio?
Hamna.
Kama utaki shule sema nimwambie baba yako uanze kulima kupeleke kwa bibi kijijini. Sawa? Beba begi lako na ukwende shule. Haraka sana, beba begi na ukwende shule. Nyanyua mikono hiyo. Nenda hivyo hivyo. Mwambie mwalimu kiatu kimepotea. Aya, kwa heri baba. Na baba yako akirudi namwambia tabia zako. Nenda, nenda. Nenda shule. Na sikununulii nguo nakwambia. Utavaa hizo hizo mpaka uwe na adabu nzuri. Na baba yako akirudi namwambia. Ah, mtoto wewe.
Jamani. Jamani, jamani, jamani. Dar es Salaam jamani joto, acheni utani jamani, Dar es Salaam kuna joto jamani. Joto linafukuta Dar es Salaam. Ila kwa kweli bwana, ukisoma ndio inakuwa raha duniani. Unajua ulimwengu jinsi ulivyo. Lakini kama hujasoma kama kipofu. Sio na mambo bwana, Instagram, mambo mitandao, YouTube, unapata la duniani. Facebook, hii yote elimu. Unafikiri kama una elimu unaweza ukajua what is the meaning of Facebook? What is YouTube? Huwezi jua, you never know. Huwezi jua. Yeah, usome elimu mali. Kwanza elimu inakupa hekima na busara zaidi kufikiria maisha yako ya baadaye. Lakini mwanangu na mimi mbumbumbu. Ndio maana namwambia mwanangu bora kupata, bora kupata mwanangu, soma. Soma mwanangu, bora kupata, maisha yaendelee baadaye. Mimi babako shakuwa mzee. Yeah. What is this? Elimu muhimu. Na wazazi wenzangu nakwambieni kabisa, mwahimize watoto zenu wasome. So na mwana mtoto anaenda shule, kumbe anaenda machimbo. Wewe akirudi, mwanangu anasoma. Mwanangu anasoma. Kumbe umkagui. Mkague. Kama unavyomkagua mwana wa kike, mkague. What is this bwana? Kama hivi elimu inatufunua ufunuo tu, unatupa ufunuo, tunaona mambo ya dunia. Hapo na upload, hapo na upload kwa raha zako, hapo unaua virus, antivirus na antivirus. Yes. Hii na inatembea. Hii akaunti ya nani? Ah, ya mtukufu. Hi, wewe vipi?
Baba.
Nini?
Mwalimu kasema twende na daftari 9.
Wewe una sauti? Hebu toa sauti kwa nini? Nya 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 nya. Mbona mapema shule?
Mwalimu kasema twende na daftari 9.
Madaftari 9. Ya nini madaftari 9?
Ndiyo. Ya kutoka la 5 kwenda la 6.
Ah, unatoka darasa la 5 kwenda la 6.
Ndiyo.
Madaftari gani? Yale ya akaunti ama ya msomi?
Yale makubwa makubwa sio inaitwaje?
Okay, sawa haya. Yanatakiwa lini ya madaftari 9?
Kesho.
Sasa kama kesho, kwa nini wewe leo usiendelee kusoma ukatoka ukaja nyumbani sasa hivi?
Kasema niende nayo.
Wewe unasoma kweli mwanangu, unasoma. Bora kupata. Elimu ni muhimu sana mwanangu, elimu kwa niaba yako. Na jinsi ulivyo hivyo na umbile lako ulivyo, ukikosa elimu nafikiri utaishi vipi Tanzania hii? Utaheshimika kweli, utapata kazi wewe? Elimu ndio kila kitu.
We machimbo we mtoto wewe.
Amna, mimi sio machimbo, nasoma baba.
Sasa kwa nini umerudi wakati madaftari yatakiwa kesho? Ina maana mwalimu angekuacha leo usome. Muda kuruhusiwa urudi nyumbani ndo kesho unaenda na madaftari. Inawezekana umeambiwa mapema mwambie mzazi wako ataisha madaftari, wewe hujasema. Ndio maana yake.
Ndio.
Unaona sasa? Sasa nenda shule. Nimekwambia rudi shuleni.
Sasa nitaendaje bila madaftari? Mwisho ni leo.
Bora kupata nakwambia nenda shule. Mimi nina hela, unanistukiza hivi mimi nina hela sasa hivi. Mpumbavu sana mwanao huyu.
Nasikia tu nenda shule, nenda shule. Nini tena? Haya, mapema hii umerudi nyumbani unatafuta nini?
Ndo nashanga, hata mimi ndo nashanga. Bora kupata nitafuta madaftari, bora kupata mimi nitakukata masikio yako hayo.
Mume wangu.
Yeah.
Mume wangu, yani bora huyu mtoto akakukuta wewe. Huyu mtoto jana kanisumbua.
Yaani huyu msumbufu.
Kiatu, nimezunguka kwenye makabati, nimezunguka kwenye manini, kwenye nini, natafuta kiatu chake cha shule. Hana.
Kaficha.
Ameficha kwenye yani anaporudi mimi asubuhi leo ndo nakiona kwenye begi lake.
Kwa hiyo kaficha kwenye begi.
Ndiko alipokuwa ameficha ili tu asiende shule.
Yaani bora kupata mimi nitakukata miziki yako, nitakung'oa miziki yako bora kupata wewe. Mimi nakutegemea mwanangu afu wewe.
Mume wangu.
Bora kupata.
Huyu dawa yake ndogo mume wangu, ninaomba umfuatilie shule. Mguu wako na wake shuleni kaone. Kwanza anakuja muda anaotaka yeye. Jana amekuja saa ngapi? Wewe jana umetoka shule saa ngapi?
Yote hayo mengi mama. Acha mimi niende na shule. Mguu wako kwa mguu wangu. Tunaenda shule mpaka kwa mwalimu wako.
Nenda naye baba.
Na nikigundua kuna makosa. Yeah, ubebe nango. Nakutula. Let's go.
Haya mume wangu.
Waifu.
Nenda.
Kwani nitamfundisha adabu?
Tena piga na kupiga kabisa njiani huyu.
Elimu muhimu. Na kichwa lako utafikiri kichwa cha familia. Lione kwanza. Twende huko shule.
Baba mimi nasoma baba, soma chimbo stand mimi baba, mimi nasoma.
Hii pepo imetoka wapi? Haya sasa.
Nini? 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 Nini?
Mimi nasoma, soma chimbo stand baba.
Nyora nyora, twende shule, twende kwa mwalimu wako mshenzi mkubwa wewe. Kwa manufaa yako mwenyewe unaleta ujinga mshenzi. Nyora nyora, twende kwa mwalimu wako, twende.
Wanafunzi,
Mwalimu.
hivi bora kupata iko wapi?
Tangia kengele ya saa 4 hajaondoka, hajarudi tena.
Afu wewe njoo kwanza, njoo. Maana umenipa malalamiko yako mwanafunzi wangu, sijayafanyia kazi. Umesema jana bora kupata amekupiga. Amekupiga wapi?
Kwani makonzi.
Makonzi? Hebu nione. Mungu wangu, ndio kakufanya hivi? Huyu si kakupasua huyu.
Makonzi.
Yaani hayo ni makonzi hayo. Huyu mtoto kakomaa. Nilikuwa sijajua. Sasa sikiliza, dawa yake ipo jikoni. Yule atakuja hapa shule kesho, nitamnyoosha. Leo sikajifanya kukimbia, nitamnyoosha. Kakae pale. Mwishe, njoo. Mwishe, sijapenda tabia yako. Unakosa kupindukia, sijui una matatizo gani? Unachelewa kulala? Aya, leo kidogo umejitahidi. Nitakusaishia baadaye. Sasa vipi ile 200?
Baba sema nitakuletea.
We muongo wewe. We kila kitu unamsingizia babako. Kila kitu unamsingizia babako. Mimi sipendi tabia yako. 200 yangu kesho uniletee, sawa? Mwambie babako. Haya. Aya, Nasoro Mpemba njoo. Usisogee hapa hivi. Mpemba una matatizo. Ah, sio sema he, una matatizo sema ndio. Sipendi. Jana hujaingia tusheni. Leo unaingia wingi. Hela iko wapi? Asipoleta kazi unayo. Lete daftari. Sasa mjiandae leo kwa masomo. Kae pale.
Wenzako wanasoma. Wewe kutwa tu unarudi mapema manake twende kwa mwalimu wako. Mjinga wewe, pita. Wenzako wanasoma, wewe unasema asi madaftari tisa. Muone bwana. Vijana mjambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Mwalimu. Nina shida usane tu karudi nyumbani. Namuuliza wewe vipi? Mbona mapema bora kufuata unarudi nyumbani? What is this mwanangu? What happened? Ndio anasema Mwalimu kanichapa bakora tatu, anasema anataka madaftari 9 aina ya kaunta. Jamani, madaftari 9 kaunta maisha ya hapa. Mwambie watoto mapema tujiandae na sisi. Yeah.
Umemaliza?
Ndiyo madam. Yeah.
Sasa sikiliza, kabla ya yote.
Mwalimu.
Wewe bora kupata. Hii mikono yako ina nini? Swamadu njoo. Baba, angalia kichwa cha mtoto wa watu.
Basi mwanangu kakupasua. Kakupiga na nyundo au vidole. Mwanangu kakomaa huyu, usimuone kakomaa.
Hilo la kwanza.
Kaa baba kaa.
Kaa hapo Swamadu. Huyu mwanao bora kupata huyu na bora kupata kweli. Kwanza kajitabiria fimbo. Leo ana fimbo zake hizo kwangu tatu.
Yeah.
Cha pili, mimi ile swali niliongea kwa wanafunzi wote. Natakiwa madaftari 9. Na sio leo Jumatatu. Sawa eh? Nimetoka kuuliza sasa hivi wanafunzi wenzie, jamani, nani bora kupata yuko wapi? Kaondoka kengele ya kwanza tu, off time kaondoka mtoto wako.
Yeah.
Hivi hapa ndo nilikuwa namsubiri hapa na bora ulipokuja. Leo kazi unayo.
Lakini mwanangu wewe unataka kuwa nani Tanzania hii? Elimu ndio muhimu. Hebu angalia jinsi hivyo ulivyo. Katuni si katuni. Haya, hebu niambie. Kama una elimu utaishi vipi? Soma mwanangu na bichwa lako ili bichwa kubwa utafikia kichwa cha familia. Lione kwanza. Mwalimu, huyo muangalie sana mtoto anapotea huyo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa lakini
Tena umpe na adhabu.
sawa, nimekuelewa. Hizi nywele hizi babangu mimi sizitaki.
Au kalise baba yake.
Maswala ya kulisi na shule ni vitu viwili tofauti. Hawa wanafunzi wote unapoona hawana nywele, wana nywele na wazazi wao wana nywele vile vile.
Na kila binadamu nywele anazo.
Sasa kwa hiyo hizi nywele mimi nataka zitoke. Mambo za kulisi sio kinini sitaki shuleni kwangu hapa. Alafu kingine sasa, wewe nisikilize. Jeuri wewe, nisikilize tena kwa umakini.
Unamsikiza mwalimu wako na wewe kichwa kwa babako.
Hapa una fimbo 5.
Yes.
Fimbo 3 za kwangu, fimbo 2 za babako mzazi kwa sababu umemfanya aje shuleni pasipokuwa na sababu maalum, afu pia muongo.
Na kanisumbua. Hapo sawa.
Na naomba upande hapa juu tumalizane.
Mpe adhabu. Na mimi nina adhabu yako.
Alafu baba ukimaliza kuna 2000.
Ya nini? Mtihani.
Ndio.
Haya baba, haina shida. Haya panda hapo ukale adhabu. Panda hapo kule. Hapo jeuri huyu. Muone kwanza anapandisha begi kwa.
Sasa huyu ndio wewe.
Huyu jeuri huyu. Huyu atafeli, hebu pandaga kule.
Panda hapa bwana.
Pandaga huko. Muone kwanza.
Mtoto mjeuri mimi sijapata kuona.
Jeuri huyu. Panda upate adhabu hapo. Mwe huyu.
Geukia huku. Uniangalie mimi usije nikakosa kukupiga bure.
Lala kifudifudi, lala kifudifudi. Wapo utampataje? Umesemeka utaviwi, umesemeka. Ye. Hala kupiga kwenye Samsung, hapo bwana kupata hapo utauzwa.
Bora kupata hebu lala vizuri bwana.
Sasa kama mimi sipo sasa kupiga kwenye Samsung utakuwa uzai.
Hiyo ya ngapi?
Moja piga. Nyoro. Piga. Bado mimi ya mzazi.
Bado mzazi wako hapo nyumbani.
Tuli hapo. Usiniangalie. Nikaja kuota usiku wege we. Unateka teka tu usiniangalie. Yes. Minunda kali hata kulia lili. Nyanyara. Muone kwanza. Na ukome siku nyingine kutokuja shuleni. Wewe utakuwa una akili wewe. Hii elimu. Hii elimu hii. Bila kuwa na elimu hapo inakuwaje unafikiri? Unatakiwa usome. Nani huyu kwa fimbo je kulia fimbo? Pumbavu wewe. Kwa vitu ni kuongeza nyingine. Usome, unamwangalia nani? Usome.
Kama tayari ushapiga.
Mimi nafanya hivi mwanangu kwa niaba yako wewe ili upate usome. Unataka kwenda kuoga? Una yatimu unakuwa shatira vipi? Wewe mtoto jeuri.
Hebu vaa shati mtoto.
Pumbavu. Usome. Wewe mkubwa. Nakaa kaa tu bila kusoma maisha yako, utakuwa mgeni wa nani wewe? Sio niangalia usoni tena, usiniangalie usoni nisije nikaota usiku. Sina mtoto kama wewe. Kaka shule.
Baba, hebu mchukue mwanao kwani.
Sio nichukue mwanangu. Hapo wewe unavua shati ulivyo wewe namna gani vipi? Unamvulia nani shati? Nitakuumiza. Wewe mwalimu wako nitakuumiza. Wewe ni mkike nani mimi babako nitakupiga na babako, nakupiga na babako. Unapiga na babako. Mama yangu wewe babako. Wewe ni babako.
Mwishe.
Sikiliza sasa.
We madam unaenda kuishi na mimi.
Eh?
Unaenda kuishi na mimi.
Wewe jamani, wewe mtoto wewe.
Tia namba kwanza.
Eh?
Andika namba yako ya simu.
Simu ya nani hiyo?
Ya kwangu. Andika namba.